Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Karibuni tena siku nyingine katika kipindi chetu Mwangaza wa Ramadhani. Ndugu zangu, jana tulizungumzia kuhusu malengo, lakini nimeona leo tuzungumzie kuhusu adabu. Ibada ya saumu, ndugu zangu, imekuja kutulea, imekuja kutufunza, imekuja kutupa sisi tabia zilizokuwa njema. Na ukichunguza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona katika mwezi huu imewekwa ibada hii. Moja katika mafundisho tunayoyapata ni kwamba yatulea sisi na kuwa katika malezi yaliyokuwa bora, yatufunza sisi jinsi gani tutaweza kuishi na watu. Na niwaambie jambo lingine Waislamu, nimejaribu kuona kuwa ibada zote tulizowekewa sisi katika Uislamu zote zinampeleka Muislamu kwenye jambo moja adhim. Jambo lenyewe ni jinsi gani ataweza kuishi na watu. Ibada ya sala, ibada ya haji, ibada ya saum. Lakini ibada hii ya saum leo labda tutaeleza baadhi ya mafundisho ya Mtume. Katika hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inapokuwa mmoja wenu amefunga, basi asizungumze maneno machafu na asitende vitendo vichafu. Allah, yani siku ile wewe umefunga, basi uelewe kwamba kufunga kwenyewe si tu kwa wewe umeacha manake chakula na umeacha kinywaji, bali uache kufanya vitendo vichafu. Yani usende ukachukua vya watu vya wenyewe, usitazame kilichokuwa ni cha makosa, usile kilichokuwa ni cha haram. Ni kama kwa lugha nyingine tuambiwa si kufunga tumbo peke yake, macho pia yafunge yasiangalie yasiyofaa kuangaliwa, masikio pia yafunge yasitazame yale ambayo yasiyofaa kutazamwa, yasisikilize yale ambayo hayafai kusikilizwa. Tumbo lifunge, bimaana usitie kilichokuwa ni cha haramu. Mdomo wako pia uhifadhi, usizungumze machafu, ukatukana, ukasengenya, ukazungumza yoyote ambayo labda yatamuudhi Allah azza wa jalla. Yote kwa ajili wewe kuhifadhi ile saumu yako na kujenga uhusiano bora wewe na majirani na Waislamu wenzako, kwa sababu bila ya hivyo itakuwa haina faida. Kwa sababu Uislamu wetu hizi ibada zote zimewekwa kwa ajili ya kutujenga sisi kiakhlaq. Sasa itakuwa ina maana gani wewe umemwacha mke wako wa halal ambaye ni halali yako, ukizingatia kuwa umefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha ukaenda ukaketi maskani ukautazama wanawake au wake za watu ama wanawake nje unawaangalia na kuwatamani, itakuwa haina maana. Itakuwaje wewe leo uache chakula chako kizuri cha halali kwa kuwa ni haramu, kisha wewe uende ukachume haramu, uende ukachume haramu, uchukue mali ya watu ya dhulma na useme kuwa wewe umefunga, vitu kama hivi. Ama mathalan wewe uache na mengine mengi ambayo labda katika saumu wewe umelazimika kuyaacha, kisha urudi ufanye mengine yasiyofaa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuweni ni wenye kufahamu kuwa moja katika mafundisho makubwa ya ibada hii ya saumu, twafundishwa tabia zetu ziwe njema. Tuwe ni watu wa kupendelea watu kheri, tuwe ni watu wa kuhifadhi ndimi zetu kutozungumza machafu, kuhifadhi macho yetu tusiangalie haram, kuhifadhi masikio yetu tusisikilize haram na mengine mengi, ili tuondoke na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu ukiisha, tuwe ni watu tumejengeka pia vile vile kitabia kama vile tulivyojengeka kiimani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.